Gia namba 2, tunaendelea kuzungumza michezo ndani ya Sports Gear. Karibu ambayo umejiunga sasa hivi. Hii ni ndo habari ya mjini. Wauza chai utakuta hapa.
Mm.
Tunayajadili na kuyachakata yale ya kimichezo yanayoambana kuendelea katika anga zima la kimichezo. Mkenge, nilikukatisha lakini mada kubwa tulikuwa tunazungumzia tetesi za Khalid Aucho kutakiwa kurejea tena kunako kikosi cha Young Africa.
Mm. Khalid. Mm.
Juma, ningependa kwanza tuanze na wewe kabla sijarudi kwa Mkenge, maana Mkenge alikuwa kashauza zake chai tayari.
Naam.
Kuondoka kwa Khalid Aucho, Yanga kufikia makubaliano ya kuachana na mchezaji kama Khalid Aucho kipindi ambacho pengine walikuwa bado wanamhitaji, Unadhani alikuwa ni maamuzi sahihi ambayo Young Africa waliyafanya?
Off mic tulikuwa tuna discuss na Mkenge hapa, tukawa tumekubaliana kwamba kitu kimoja, ukimpick Musa Bala Conte kwenye picha ya Aucho, ina maana hautamuona akitosha kwenye upande wa kikosi cha Yanga kwa kile ambacho Aucho ametoka kukifanya kwa miaka 4 zaidi, na ndio maana hata kwa upande wa United walikuwa na struggle zaidi kumpa mchezaji jezi namba 7.
Yes. Mm.
Ilikaa muda mrefu baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka, lakini kila mchezaji aliyekuwa akikabidhiwa ile jezi, hyping ya ile jezi na uwezo ambao anaenda kwenda kuonyesha uwanjani
Kuondoka ya.
Havifanani.
vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni ile pressure, lakini pia aina ya mchezaji ambaye unaenda kwenda kumwambia kwamba sasa ametoka fulani, inabidi uje uingie wewe kuhakikisha kwamba unaenda kufanyaje, kwenda kufanya hilo balaa.
Mm.
Kuna moja kati ya interview ambayo nilimsikia Ally Kamwe wakati zinaanza hizi tetesi za Musa Bala Conte kutakiwa na Simba pamoja na Yanga, kwamba mchezaji mwenyewe aliwashauri akaambia, bwana sikilizeni, kwa sababu tayari mimi na nyinyi tushamalizana, kitu pekee ambacho nachokiomba kutoka kwenu, kama ikiwezekana nitambulishe ili niweze kuondokana na hii pressure. Kwa hiyo ukiangalia tu mwenyewe mchezaji tu unaona kwamba ni aina ya wachezaji ambao ni rahisi pia kuweza kufanyaje, kuweza kukumbana na hiyo pressure. Wachezaji pekee ambao nadhani ilikuwa ni ngumu kumkuta ameingia kwenye upande wa mtego wa hiyo pressure, Stephane Aziz Ki.
Yes.
Yes, ni mmoja kati ya wachezaji ambao leo anaweza asifanye vizuri na watu wakamwandika vibaya mitandaoni, lakini kesho akija anakupa kitu bora.
Yeah.
Shemalon Fondo ndo mchezaji pekee ambaye tangu nianze kumuona kwenye ligi yetu ya Tanzania anaweza
Mm.
Hajawahi kuendana na pressure, yeah.
akachomesha dakika ya 10 na akakupa dakika 80 akiwa kwenye quality hiyo hiyo pasipo kuweza kufanyaje, kuweza kutoka mchezoni.
Kubadilika.
Mkenge alikuwa anazungumzia baadhi ya fakti nyingi, inawezekana ni mazingira, vyakula vya hapa, lakini pia
Vyakula. Mm.
Yani hapo unamzungumzia Conte.
yes, Musa Bala Conte, lakini pia inawezekana hata na aina ya wachezaji ambao wanaocheza nao ndani ya kikosi cha Young
Conte. Mm.
Yaani chemistry yake na wachezaji wengine.
Africans. Yes, muunganiko na wale wachezaji, lakini pia sometimes pia vibe kwenye upande wa timu. Inawezekana ukaenda sehemu ambapo lile vibe ulikuwa unaitarajia usiende kwenda kufanyaje, kwenda kukutana nalo.
Kulikuta.
Sio kwa maana ya mziki, hapana, mnavyokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Yes, mnaambizana nini? Kwa sababu Aucho alikuwa na vitu vile ambavyo anavyokuofa. Anaweza akakuofa kama kiongozi, lakini pia anaweza akakuofa pia kama yes, kama sehemu ya captain kwenye upande wa timu.
Yeah. Na alizungumza hilo Masanza, sababu kubwa ya kumsajili.
Kipindi ambacho taifa likimlalamikia Clement Mzize kuhusiana na performance mbaya, ni mchezaji pekee Khalid Aucho aliweza kusimama na akasema kwamba inashangaza kama Watanzania tu wenyewe wanashindwa kumwamini Clement Mzize, vipi kwa watu ambao wanatoka kwenye upande wa mataifa ya nje? Kwa hiyo kwa mchezaji kama huyo mwenye IQ ya design hiyo, unaona kabisa kwamba inawezekana asiwe mchezaji kwenye upande wa timu yako, ila akiwa hata kwenye vyumba tu vya kubadilishia nguo, kuna kitu ambacho anaweza akawaambukiza wachezaji wenzake.
Mm. Kuna kitu anakupa
Bwana sikizeni, mi sipo, lakini nyie mnatakiwa mfanye kitu ambacho kinaweza kukaa bora zaidi. Kwa hiyo ukimkompea Musa Bala Conte ukamlinganisha na Khalid Aucho, hauwezi ukapata kitu ambacho kitakachokuwa bora. Siamini sana kama Aziz Andabwile pengine ndo anatosha zaidi kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Hapana, ni kwa sababu kwamba kuna msemo ambao unasema Mungu hakupi unachotaka, ila Mungu anakupa kile ambacho unachostahili.
unachostahili.
Aziz Andabwile ambaye watu wengi ambao wanamsifia hii leo, kuna leo na kesho anaweza asikupe kile ambacho ulichokuwa unakitarajia. What if unatarajia nini kutoka kwake zaidi? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna picha ambazo watu wengi wanazo kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Kwa mfano, Yanga ilikuwa na uti wa migongo zaidi ya mitatu.
Mm.
Cha kwanza, ili Yanga iwe bora lazima iwe na Khalid Aucho, si ndio?
Diara.
Lakini Yanga no, Diarra wa kwanza.
Mm.
Mtu wa pili ni Khalid Aucho kwenye eneo la midfield pale. Lakini mtu wa tatu alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Azizi ameondoka, though hatuoni hilo pengo. Lakini mimi nilikuwa natamani zaidi hata Chama bado alikuwa na uwezo wa kucheza Yanga hata kwa msimu mmoja, kwa sababu ukimwangalia Chama na Dumbia Of course Dumbia anaweza akaifanya game kuwa simple, lakini kuna vitu ambavyo anaweza akakupa ambavyo Chama alikuwa na uwezo wa kukupa, kwa maana ya namba.
Kukupa.
Chama alikuwa na uwezo wa kutengeneza assist, either alikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kufunga.
Wa kufunga.
Ukimwangalia Dumbia wa Yanga na Chama wa Singida ni vitu viwili tofauti. Huyu atakupa energy kubwa sana, lakini pia ataifanya game ionekane kuwa rahisi zaidi. Lakini mtizame Chama wa Singida mpaka sasa hivi ameshatengeneza zaidi ya magoli 3, si ndio? Na ameshatengeneza zaidi ya assist 1 mpaka 2. Kwa hiyo utofauti wao unakuja hapo hapo.
Na ndo mfungaji bora wa mashindano ya CECAFA.
Yes, mechi ya kwanza kadumbukia goli 2, mechi ya pili akaenda kadumbukia.
Kwenye finali kafunga moja.
Sawa.
Yes.
Na kwa kuongezea, no, ngoja niongezee hapo.
Lakini tupo na yes, eh?
Juma alizungumzia issue ya vibe. Kaina, nchi hii iliwahi kutokea timu inaitwa Mbeya City.
Yeah.
Sio Mbeya City ya kina Malaria 50K ambao jana wamechukua chuma mbili pale Azam Complex. Mbeya City ile dume. Msimu 2013 2014.
Yes.
Kwanza walimaliza msimu wakiwa nafasi ya tatu nyuma ya Simba na Yanga. Bwana, the way wanavyocheza wale midfield Anthony Matogolo, wakina Steven Mazanda, wakina Deo Julius Cento defender na Christian Sembuli, kocha wao Juma Mwambusi na Maka Mwalisi. E bwana, huwezi amini, Mbeya City ilitoa wachezaji 6 wameenda timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Basi Kimpoze anavyoona kule anavyocheza wakiwa Sokoine, mbona anaweza katupa kitu hawa? Hey, dada, wameitwa wale watu kwenye mazoezi ya timu ya taifa, kile alichokuwa nakifanya kule na hapa vitu tofauti.
Tofauti.
Kimpozeni anawauliza wale nini shida, wale majibu hawana. Lakini ndio Juma amesema wao Mbeya City timu yao walivyokuwa, kwanza walikuwa na vibe kuanzia kwa mwalimu, sio mwalimu maana kocha Striker Mwaganea ni mwalimu, kuja hadi wake David Bulwani. Unaambiwa ilifika wakati Mbeya City ndani ya kiwanja walikuwa wanakuja Kinyakyusa, yani ili kuwapoteza tu labda hata wapinzani wasijue nini ambacho wana lugha wanaotumia.
Lugha wanaotumia.
Kwa unaweza kuona hiyo issue ya vibe. Musa Balakonte labda alivyokuwa Sfaxien, yani kwanza watu wanamwamini yeye uwepo wake hapo, lakini pia anafahamu quality yake. Mpira unakuwa mwepesi, yani mpira unakuwa ni mwepesi. Anakuja katika mazingira ambayo ndo hao za Mbeya City wameenda timu ya taifa, mwalimu anashangaa, wewe sio Steven Mazanda, nini shida? Kwa hiyo inatokea hivyo vitu.
Sawa, wakati huo huo nilikuwa nataka nimwambie mtazamaji ambaye tupo pamoja hapa, tupo na Royal Win Plus kutoka kwa PMBet ambao unaweza kuspin sasa hivi kwa kucheza michezo yote ya kasino ambayo inapatikana huko. Ni wewe tu utacheza mchezo gani, lakini anza kuspin kuanzia 500 uone mabadiliko makubwa, uone tofauti mkubwa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Maana huko licha ya vitita vya pesa ambavyo vinatoka kila siku, sisi tunaifanya ndoto kwa kweli. Toyota Harrier zipo huko, zinaendelea kutoka. Nenda sasa ujiunge, nenda sasa ucheze kupitia pmbet.co.tz.
Imekaa sawa.
Suleiman Matola amezungumza jana kauli yake na mara baada ya kupata maswali kuhusiana na kuondoka kwa mwalimu. Je, Simba pengine wao kama benchi la ufundi wanahisi kupitia katika kipindi ambacho kitaenda kuwatetelesha, lakini namna ambavyo amejibu, namna ambavyo ameelezea professional wa Simba na ameyatamka kwamba ni kweli sio mara ya kwanza kwa Simba kupitia kipindi kama hichi mwalimu kuondoka, lakini kwa uzoefu wake na namna ambavyo walivyojibu imeenda kudhihirisha kwamba Simba ama benchi la ufundi wao kama wao wanavyozungumza kwamba hakuna shida yoyote ambayo imetokea na hakuna utofauti wote ambao utaonekana kwa licha ya kutokuwepo kwa mwalimu Fadlu Davids. Unahisi mwalimu Matola pamoja na Hemed Morocco wanatosha kwa kipindi hiki kwa upande wa Simba Sports Club?
Mimi nafikiri wanatosha vitu viwili. Kwanza wanatosha kwa maana ya sifa, kwa maana ya elimu, lakini pia wanatosha Kaina, kama unaweza kumtumia mtu wa ndani uliyekuwa naye, yani kwa nini usumbue kumtafuta mtu wa nje? Mimi nafikiri wanatosha hata kupewa timu moja kwa moja, wanatosha kabisa.
Kwa hiyo Juma kwa upande wake namna alivyojibu hata Mkeyenge, pengine tutarajie kuiona Simba utofauti chini ya mwalimu Matola na Morocco.
Kwa mechi inayofuata kwanza au?
Kwenye Kwa mechi ya leo.
Yani kwa kipindi hiki ambacho wanayo, na hata kwa kuanzia mechi ya leo na mechi ambayo inakuja kimataifa.
Samani. Kwa mechi ya leo, hata mechi ya Jumapili hakutakuwa na mabadiliko makubwa. Yaani kuna muda ukifika, yani timu inavyocheza utakuwa unaiona Simba Fadlu. Lakini the way Matola atakavyokuwa amekaa na nani na Morocco, pole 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 itaondoka hiyo.
Hemed Morocco.
Lakini tena ndo amekuja huyu nani, amekuja Morocco. He, siku mbili kataka mabadiliko. Sio kweli, kwa sababu mimi nakumbuka siku ya kwanza kabisa Jonas kapandishwa Simba, Jonas Mkude.
Mkude.
Mimi nakumbuka nilikuwepo kiwanjani, ilikuwa ni Simba ya dhidi ya Moro United pale Azam Complex. Mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji ya Simba, si vizuri kumtaja jina. Nakumbuka kocha alikuwa Matola, na Moses Phiri. Moses Phiri kwao Zambia kuna kijiji kinaitwa Kitwe, na yeye ni chief. Kila baada ya muda anatakiwa aende katika, kuna ishu za kiimani. Kwa hiyo akishaondoka timu anakuwa nayo Matola. Timu kapewa Matola, Jonas ndo kapandishwa. Yaani timu kaachwa Matola ndo Jonas kapandishwa. Yule mjumbe anampigia simu Matola, bwana wewe sio umepewa timu, kijana acheze basi huyo. Anamwambia huyu kucheza atacheza, lakini sisi ndo tunapokuja katika timu, yani timu ndo nimepewa leo. Hii timu ina namba 6 wake, ina namba 8 wake, ina kipa wake na kila kitu chake. Kwa hiyo huyu kucheza atacheza, lakini sio mimi nimeingia leo leo na leo leo nifanye kila kitu, sio kweli.
Nibadilishe kila kitu.
Imeenda kwenye mechi. Mechi nakumbuka iliisha 3-3. Kipindi cha kwanza Simba wametangulia 3-0. Kipindi cha pili wameenda vyumbani, mwenye kazi moto anatapika hatari. Jonas bwana mdogo nenda nje kakimbie, tukirudi half time unakuja kuingia. Kutoka hapo Jona ndo nitolee mpaka leo. Kwa hiyo mwalimu unaweza kufanya hivyo, lakini labda yatokee matatizo kama hayo. Lakini leo tunaenda pale sawa, ndo timu Juma leo labda jioni tunamuona kipa Yakubu, tunaangalia kulia tunamuona Duchu, tunaangalia kushoto sawa Mligo, tunaangalia pale tunamuona Vedastus Masinde. Kuna kitu hakiko sawa.
Ndo timu yake.
So
Ndo timu yake anayoiamini.
ni kwa sababu hao ni watu ambao hawapo katika lineup ya Simba. Ni kweli wachezaji wa Simba, lakini hawapo kwenye lineup ya Simba. Watu watamuona Kamara, watu wamuone Shomari, watu wamuone labda Mligo ama yule nani Nabi. Watu hapo wasimuone Vedastus, wamuone Rushaini, wamuone Chamu, labda wamuone Nangu. Yani angalau, lakini ndo kama unapewa timu leo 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 unafanya mabadiliko. Mimi nafikiri kwa mechi hizi mbili tatu, labda kwa sababu baada ya mechi ya leo na baada ya mechi ya kimataifa kutakuwa kuna mechi moja nyingine ya ligi, alafu timu itaenda mapumzikoni kwa sababu kuna FIFA date. Sasa hapo makocha ndio watapata muda mwingi wa kukaa na timu. Hivyo vitu kaile wanavyosema ndio huenda sasa ligi ikirudi tutaanza kuviona. Lakini mechi ya leo jioni dhidi ya Fountain Gate, hata mechi ya Jumapili ya kimataifa, mimi nafikiri Matola na mwenzake Morocco watakuwa wanapita mle kwenye script ya Fadlu.
Sawa, Juma, kisaikolojia zaidi ukiangalia, unadhani pengine wachezaji hii haijawaathiri kwa namna moja ama nyingine kuondokewa na mwalimu kwa kipindi kama hiki?
Wachezaji wanatakiwa kuweza kuadapt kile ambacho walimu waliopo wanaweza wakawapa, si ndio? Lakini sio kwa maana ya kwenda kubadilisha structure nzima ambayo Fadlu alikuwa nayo, kwa sababu naamini Matola amekaa na Fadlu zaidi ya msimu mmoja, kwa maana ya mwaka mzima, si ndio? Anajua ABC za Fadlu zilikuwa zinafanya vipi ili tupate ushindi, tulikuwa tunatumia njia gani na njia gani. Labda changamoto ije tu sehemu moja tu kwamba Hemedi Morocco labda ashindwe kupokea kile ambacho msaidizi wake anachoenda kwenda kufanyaje, kwenda kumshauri kwenye upande wa mechi za leo. Lakini siamini kama Hemedi Morocco anaweza akakosa uungwana kwa asilimia hiyo, kwa sababu mtu pekee ambaye Hemedi Morocco anatakiwa kufanya naye kazi kwa ukaribu zaidi ni Suleiman Matola, kwamba bwana sikiliza, ehe, nyie huwa mnafanya vipi, si ndio?
Matola.
Line up huwa mnazingatia vitu gani na vitu gani, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho Hemedi Morocco kuweza kufundisha hizi klabu ilikuwa ni Singida miaka hiyo ya nyuma.
Baada ya hapo tumekuja kumuona kwenye upande wa na Namungo.
Nafikiri Singida na Namungo umo national team level.
Baada ya hapo tumekuja kumuona kwenye upande wa timu ya taifa ambapo amekaa pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo timu ya taifa pamoja na klabu ni vitu viwili tofauti. Kama homa nadhani ameanza kuiona jana baada ya Yanga tu kumaliza kipindi cha kwanza kwa ule mpira ambao walikuwa wameucheza, reaction ya mashabiki mitandaoni, kipi ambacho anachokihitaji. Nadhani sasa Hemed Morocco naye inawezekana sasa kaanza kuanza kuipata hiyo joto kwamba what if mechi ya leo tusifanye vizuri, mashabiki watanipokeaje? Umeelewa? Kama tu timu ya taifa nilikuwa napata lawama hizi na watu wanashindwa kunipongeza, vipi nikishindwa kuweza kufanikiwa kwenye upande wa kikosi cha Simba?
Na kwa kuongezea Juma hapo, timu ya taifa ni sehemu ndogo sana lawama alizokuwa anapata.
Yes. Kwa hiyo balaa kubwa lipo kwenye upande wa kikosi cha Simba, lakini huwa mi naamini kitu kimoja, wachezaji wanapokuwa na mwalimu mpya mara nyingi huwa wana vibe, na ni mechi ambayo kila mchezaji atataka kumuonyesha mwalimu kwamba mi nastahili kuweza kuwa naanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza.
Balaa lipo huku.